Yes guys, mambo vipi? Naamini uko poa. So tunaendelea pale tulipoishia, jifunze graphics designing. So sehemu ya tatu, na kama uliangalia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hii ni sehemu ya tatu, naamini unaelewa vizuri kabisa. So kama wewe unaelewa na unafuatilia, dondosha comment yako hapa, niambie bwana Director Wezo, nafuatilia sana kazi yako, tutorial zako na nazipenda na naelewa pia. Lakini kabla sijaendelea, nikukaribisha tu kusubscribe, kucomment na kushare, na pia nikukaribisha kwenye group letu Jifunze na Director Wezo, lakini sheria zifuate mkondo wake. Hapa chini ya video kwenye tag hapa unaona kuna link, click hiyo link moja kwa moja utajoin kwenye group letu. Kwenye group letu sheria soma alafu tulia. Kama una jambo lolote la kuuliza, we uliza. Nimemaliza, tunaendelea. Lakini pia ukifika pale kwenye group unabidi ujue kwamba hatutumi link, hatutumi chochote mpaka Jumamosi na Jumapili. Zaidi tu tutaona mle linki za masuala ya mafunzo ambayo yanatoka kwa Director Wezo. Karibuni sana, asanteni sana. Tunaendelea. Ili kutengeneza hiyo bana ambayo nakwambia, so unafanya kitu kimoja, unakuja kwenye new, hakikisha kwanza vipimo inakuwa kwamba 1080 na hapa inakuwa 13 kwa 50, hapa inakuwa 300. Tunasema create, tutabonyeza hapa. Hii hapa kama unavyoiona kitu kipimo chetu. Tukimaliza tunasogeza rula zetu, tunasogeza rula, tunasogeza rula hapa hivi, tunasogeza rula hivi hivi unavyoona. So kutengeneza bana ni kitu fulani hivi simple tu, wala haina mambo mengi sana. Sijui tumeelewana. Sasa ninachokifanya, nafanya kitu kimoja. So nachukua tena hapa mara moja rula yangu nasogeza hapa, naweka kwa hapa kwa chini kidogo, sitaki kuweka katikati sana, naweka hapa kwa chini kidogo, labda hapa unapopaona. Sijui umepaona hapo, tuseme hapa. Yes. So nitafanya hivyo, nikimaliza nakuja hapa, nataka nichore hapa. So nitakuja hapa, nitaclick hapa mara moja. Nadhani kwa wale ambao nilielekeza sehemu ya kwanza na sehemu ya pili wanaelewa. So nitachora hapa, nitachora mpaka hapa. Rula yangu itaniambia nipo katikati, nitaachia. So nitachora kitu kama hichi. Sawa, ataniuliza bwana background ni hiyo hiyo. Ngoja kwanza nitachange, labda tuseme naweza nikachange, niangalie background, niweke background gani hapo. Hebu niweke background gani? Hebu nishaurini bwana, background gani nitumie hapo? Nitumie background gani hapo? Nitumie ipi hapo? Nitumie ipi? Nitumie ipi hapo? Nitumie ipi? Mi bwana, ngoja nitumie tu kama bahari bahari fulani hivi au blue kabisa. Tuseme tutumie blue, si ndio? Tumie blue eh? Tutajua hapo hapo. Haya, tufanye hivyo. Sawa, nikishamaliza hivyo, kwanza nijue kwamba TV yangu inaitwaje. Labda niseme Dimba TV. Na uzuri kwa sababu nilishawahi kutengeneza logo ya Dimba TV, so nitakuja hapa. Sijui hata huyu jamaa kapotelea wapi. So nitakuja kuadi logo yetu ya Dimba TV. Dimba TV iko wapi? Ipo kweli? Yes, ipo. Nita click mara moja. Hii logo yetu ya Dimba TV. Dimba TV ina rangi ngapi? Mbili tu. Kwa hiyo nitacheza na rangi mbili. So sheria ya graphics bwana, kama bidhaa yako ina rangi mbili au na rangi moja, basi usicheze, yani usichezee sana rangi kwenye posts yako yani. Kwa hiyo nitaweka hapa Dimba TV. Ina rangi mbili hapa. Sasa tunafanya kitu kimoja. Unavyoniona nilivyoweka hivi, kwanza nilivyomaliza kuweka hivi, nitabonyeza control, yani hii layer hii ambayo background, naweza nikaandika hapa ili nione hii ni background. Nitabonyeza control J kumaanisha ziwe mbili. Zikishakuwa mbili, sawa eh? Mimi nitazishusha hii, nitaishusha kidogo hapa tena, nitabadilisha rangi kabisa. Ni click hapa tena, sio hii, inabidi hii ndo nibadilishe rangi. Ngoja, hii ni ipi? Sawa, nibadilishe hii hapa, bonyeze hapa pate rangi nyekundu, niseme okay. Sasa hii nashusha hivi kidogo, nikishusha kama hivyo sawa. Nitakachokifanya sasa, kwanza nitabonyeza control G control E, sawa, inakuwa hivi. Nikishabonyeza hivyo na ishakuwa hivyo. Aya, Nitakachokifanya nabonyeza Control T. Nikibonyeza Control T nitakuja click hapa. Sawa, hapa hivi nita click mara moja. Nikisha click hapa, sasa mimi nitashusha, yani nitatengeneza kama ka urembo fulani hivi. Nitakashusha haka hivi. Sijui unaangalia, sijui tunaona vizuri jamani. Nitashusha tena hivi. Hivi, ngoja. Shusha hivi. Hivi. Hivyo. Nitasema okay. Nikisema okay, napata kitu kama hiki. Sijui umeona, sijui tunaelewana jamani. Kama tunaelewana vizuri, andika sehemu ya comment hapo, tunaelewana director. Kwa hiyo nitashusha kidogo tena hivi. Nitashusha kidogo. Nitashusha kidogo. Alafu nikishusha kidogo nitaikuza kidogo hivi. Nitaweka hivi. Alafu nitafyatua kidogo hivi. Inakuwa hivi. Sasa hii unaiona hii, nita click tena Control J. Control J ziwe mbili. Alafu hii ya chini, sorry, hii ya chini nitabadilisha rangi. Nitabadilisha rangi. Yaani sasa hapa kwenye kubadilisha rangi sasa hapa, kwa sababu tulishaifunga, kwa hiyo utaklik pembeni hapa mara mbili. Sawa, utaenda hapa kwenye color utaklik. Kama kuna rangi nyeupe ndio hiyo uliyokuwa unaitaka, sawa. Kama hamna unaweza ka change, au ukishabonyeza hapo utakuja hapa click mara moja, itakaa rangi nyeupe, utasema okay. Sasa kama tumebadilisha hii ya chini, maana yake hii ya juu nita click hii, alafu nitaishusha kidogo ya juu hivi. Alafu tena hii ya juu nitaipindua kidogo hivi. Hivyo. Sijui umeona eh? Nitapindua kidogo hivyo. Hivi. Hivi unavyoona tunapata kitu kama hichi. Sasa tukifunga hii background, unaona kibana chetu kinapokuwa. Sasa tunataka kufanya kitu kimoja hapo. Tunafanya kitu kimoja hapo. Cha kwanza nataka niweke picha, hapa kwenye bana letu hapa. So nitaenda kuchukua picha labda kama tukio. Tuseme nitachukua picha. Nitachukua picha gani hapo? Labda issue ya michezo. Tuseme hivyo, issue ya michezo. Nitachukua hii picha. Hii picha ngoja, kwa sababu hapa sijapangilia, nitawaelekeza namna gani picha inabidi ikae sehemu gani. So nitaiweka huku mwishoni kabisa huku. Ngoja, hii picha nitaiweka huku mwisho kabisa huku. Alafu hii picha nitaikuza. Nitaikuza kama hivi. Alafu sasa unaona hapa pembeni hapa. Hapa pembeni hapa. Nataka niweke kitu. So hicho kitu sasa nitaandika Dimba TV New Habari. Dimba TV Michezo, labda niseme yes, Dimba TV Michezo. Labda naweza tu Dimba TV New Habari. So iko hivyo sawa. Nitakapomaliza hapo sasa, nita click hapa ambayo ni hii hapa hapa, nita click hapa kutengeneza layer nyingine mpya. Sawa. Nitakavyotengeneza layer nyingine mpya, so nitakuja hapa click mara moja, nitakachora kadubwana fulani hapa. Nitakachora labda urefu, sijui umekapata. Alafu sasa nikishakachora hivi nitabadilisha rangi, nita click mara mbili, nitakuja kuweka hii nyeupe hivi. Inaonekana vizuri kabisa hii hapa. Sasa nikishachora kama hivyo sawa, mimi nitarudi hapa. Yaani nikishachora kama hivyo nitarudi hapa. Hapa imekaa hapo kama unavyoona, nitakuja hapa. Sasa nitakapokuja hapa inakuwa hivi, inakuwa imewashwa hii hapa. Ukifanya hivi unaona sehemu zote zinabadilika, zinakuwa kama duara fulani. Sasa mimi sitaki. Sawa, nita click hapa, alafu nitakuja kukunja hapa kidogo, unaona hapa hivi hivi. Yes. Yaani kama nakata ile kona na haribu, yani isiwe pembe nne, iwe pembe tatu, na haribu kidogo. Nikishamaliza nitasema okay, basi sawa. Nitasema hapa ni sawa, kawe hivi. Sasa hapa nitaandika Dimba TV.
Sawa. Sasa unachotakiwa we kufanya sasa, labda tuseme sasa hapo ndo tutakapokuwa tunaandika yale maneno yetu. So sasa kuna namna mwingine anafanya. Sasa hapa nataka nifanye kitu hapo ili iwe nzuri zaidi. Sawa. Sasa maneno hapa sijui yawe meupe, hii rangi sijaipenda. Ngoja nijaribu kubadilisha rangi iwe rangi nyingine tofauti. Labda rangi gani hapa niweke? Rangi gani hapo? Rangi gani hapa ikae? Tunajaribu kuangalia rangi ambayo itakaa hapa nzuri. Labda au niache rangi hii nini? Rangi hii hapa. Tuache tu rangi hiyo hiyo bwana. Blue blue fulani hivi kimtindo. Sawa, tunaacha hivi. Sasa sasa hapa tutakachokifanya labda habari kuu. Tunaweza tukasema hapa magoli ya Yanga leo. Tunasema magoli ya Yanga leo. Magoli ya Yanga leo. Sasa hili bana unataka uendelee kutumia. Sijui umenielewa, yaani unataka uendelee kutumia. Utumie siku zote, unataka uendelee kutumia hili hapa, unafanya kitu kimoja. Hii ndio picha yetu. Kwanza ngoja tuzime picha. Picha yetu ni hii hapa, alafu tuzime background. Sijui tumeelewana? Tumezima. Hili ndo bana letu. Bana letu kuna logo ya Dimba TV, sawa, alafu Dimba TV habari na michezo. Sasa tunafanya kitu kimoja. Hii ndo habari ya leo. Sasa hii neno la nani magoli ya Yanga leo tuna zima. Sawa. Tunachohitaji kufanya sasa, tunaisave hii hapa hii. Tuna export ili tutumie tena baadaye. Hii ndo yani kwamba ndo hii ndo itakuwa bana letu la habari zote. Sasa tunachohitaji kufanya, utafanya kitu kimoja. Unaenda hapa file, una export. Nilielekeza vizuri kabisa hivi vyote. Kisha export, ikifika hapa nitakuja hapa nitaweka PNG 24. Kishaweka hivi nita save. Nitasema wapi, labda desktop. Au labda niseme wapi, ngoja. Hapa kwenye hard disk yangu. Nitaandika tu Dimba TV. Dimba TV, nitasema okay. Sasa ili tuendelee kutumia sasa, ukishamaliza sasa una habari zako, labda una habari zako nataka tena uendelee kupost, unafanya kitu kimoja. So unakuja hapa open. Ukishafika open, utaenda kule kwenye bana lako. Bana umeweka wapi? Umeweka wapi? Umeweka hapa. Utakapoweka hapa ili hapo. Uta click mara mbili, itakuja huku. Sawa, ili hapa. Sasa unaenda kuchukua picha yako ili ikae hapa. Uta click file, utaenda kuchukua picha yako. Labda picha yako masuala ya nini, ya maandamano hawa hapo, uta click. Utakuza kama hivyo. Utakapokuza kama hivyo ni hii hapa, utaishusha kwa chini. Ukishashusha kwa chini, utaandika sasa habari yako ni habari gani? Sijui umenielewa. Labda hapa nasema maandamano, sawa. Labda maandamano. Ukiona maneno yaonekani, pandisha ile yako juu ili ionekane. Unaandika tu maandamano. Unaandika tu maandamano. Labda habari kuu maandamano. Sasa mtu anataka kuangalia maandamano gani? Sasa wewe kuna habari zako ambazo labda tayari ushaandaa na nini na nini na nini na nini, hapo ni sawa. Labda pengine pia kuna msanii kafanya labda kitu fulani, so umepata picha zake, unataka kuposti habari fulani, labda msanii fulani kafanya tukio fulani, so unakuja tu hapa unamwambia labda unaandika Jux, unaandika tu Jux, atia aibu ugenini. Unaandika tu Jux ili upate picha yake. Okay, picha yake. Nimeandika Juice. Okay, Jux. Jux. Kama hivyo. Ukipata Jux Labda tuseme tuchukue picha ya Jux hapo, tuchukue picha ya Jux, tuseme kama hii hapa, picha ya Jux. Tunachukua picha ya Jux, tuna save. Unaona tuna save kama hivyo. Tukishamaliza ku save, kwa sababu inabidi tumwandikie habari, kwa hiyo tutakuja hapa, tuta click, tutachukua picha ya Jux, tutabandika hapo picha ya Jux ambaye sasa tunataka tuandike habari yake. Picha ya Jux iko wapi? Picha ya Jux iko wapi? Nimesave wapi tena hiyo picha? Hiyo picha iko wapi? Hii hapa. Nita click mara mbili, picha yake hii hapa, nitaikuza. Nitakuza picha yake. Huyu hapa Jux. Unaona? Hasa hapo unachofanya, unafanya kitu kimoja, unaandika wimbo mpya wa Jux. Labda wimbo. So utapunguza maneno. Wimbo mpya wa Jux. Sasa wewe hapo utaangalia maneno yako ambayo unayotumia sana mara kwa mara, kwa sababu ukianza kutumia maneno, so ujue kwamba maneno hayo utatumia hayo hayo siku zote. Kwa hiyo unavyo nani lazima uangalie pia unavyo design kitu chako, unavyoanza kuweka habari zako, labda kama unatumia font fulani, hakikisha kila siku unatumia hizo hizo font, usibadilishe. Sawa eh? Labda hapa wimbo mpya wa Jux. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa unafanya hivyo, utakuwa na posti, ukimaliza hivyo utakuwa na posti. Kwa hiyo hii ndo njia nzuri ya kutumia ili bana, na kama labda upo sehemu, hata kama ukiweka kwenye simu unaweza kubadilisha pia kwenye simu yako, kama unatumia simu vizuri, so unaweza kubadilisha kwenye simu yako ikawa vizuri. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo mpaka mwisho tumejifunza kitu leo. Yes, haya ndo matumizi ya bana. Kwa hiyo utakuwa unatumia bana lako kwa kubadilisha picha tu na maneno. Kwa hiyo utakuwa unaandika maneno, labda kuna kitu fulani unataka uweke picha yake pale, uzungumzie habari kuu ni nini, unaweka picha yake, unaandika lile jambo. Labda kama kuna vita sehemu fulani, unaweka bwana nje ya nchi sijui kuna nini na nini, Mtanzania sijui aliyefanya hivi. Kwa hiyo bana lako linakuwa hivi. Kwa hiyo pale unachotumia ni picha hizi alafu na bana. Kinachobadilika hapa ni picha tu na maneno basi. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu kikubwa sana na umefahamu kwamba okay, kumbe unaweza kudesign kwa style hii. Kwa hiyo mimi nawapenda sana guys, tuendelee wakati mwingine na sehemu ya 4 inayokuja. Bye bye.